Luis Jose Miquissone pia anarejea ndani ya kikosi mpaka dakika hii usajili wake umeshakamilika, na kesho kama si kesho kutwa atakuwa pale mjini Ankara pale Uturuki kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo ni sajili ambazo ni nzuri. Then ukiangalia mtu kama usimpenda kaja Luis Jose Miquissone in the house, na mpaka kesho kufikia kesho jioni atakuwa ameshawasili pale mjini Ankara kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Simba, na iwe ni kambi bora na hatimaye kuwasubiri tarehe 1 akiwasili hapa kujiandaa na Simba Day ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 8.
Wanasema Luis kachoka sasa hivi.
Luis anachoka wapi na miaka 27? Amecheza ligi ngumu, amecheza ligi ya Misri, ligi ngumu sana barani Afrika, ligi ya Misri. Ndio maana unapaka dakika ligi haijaisha. Bingwa tu amepatikana juzi hapa Al Ahly baada ya kufika point 90 ndio kapatikana bingwa. Unaona vizuri? Then baadaye akapelekwa Saudia. Saudia ligi ngumu ambako tunaona mapro wengi barani Ulaya wanakwenda sasa Saudia kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hao wanasema umri umekwenda sio nini, hapana, ana miaka 27. Kuna watu wamesajili hapa Galasa ina miaka bikizee anayefanana na kikongwe anayefanana na kijana. Yaani tunasema na kikongwe anayechangamka. Ana miaka 37 sio 39. Unaona vizuri? Lakini sisi huyu ana miaka 27 ndio kwanza na 27. Maana yake ni kijana. Kwanza ni bora mdogo. Mimi mwenyewe nimemzidi umri. Sasa unasemaje amechoka? Hajachoka bado ana body physics nzuri, lakini pia mentality bado iko sawa, lakini ukimwangalia fitness bado anayo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana jitihada. Personal integrity spirit ni hali ya juu sana kwa Konde Boy huyu ambaye always amekuwa akitufurahisha sana mashabiki wa Simba. So far mpaka dakika imefanyika na kile ambacho walichokuwa wakizungumzia mashabiki wa Simba, lakini pia wanachama, malalamiko kwenda kwa bodi ya wakurugenzi wa Simba na viongozi kwa ujumla kuhusiana na kikosi chao kwamba ni kikosi dhaifu. Sasa management ya Simba kwa ujumla wameamua kujibu kwa vitendo. Umeona signing ambazo zimefanyika so far mpaka dakika hii, wamemsajili Willy Essomba Onana, mchezaji bora kutoka pale ligi kuu ya nchini Rwanda akiwa na goli 16 na assist 12. Then Chifondo Marunda wamemsajili kama central back replacement ya Mohamed Ouattara. Unajikuta kwamba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi bora ya Kameruni, ambayo ligi ambayo inatazamwa na mataifa makubwa barani Ulaya. Amekuwa ni most valuable player katika ligi hiyo, then anakuja kucheza Simba Sports Club. Lakini together with that unakuja kukutana na mtu kama Aubin Kramo, winga bora kabisa huyu ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la ushambuliaji la mbele, anasajiliwa na Simba Sports Club kutoka pale ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni sajili ambazo zinagonga vichwa na sajili ambazo zimetoa faraja, zimetoa imani na matumaini kwamba sasa this time around, yes, viongozi wetu wamekuja na jibu sahihi kwa kile kilio cha muda mrefu, miaka miwili kupoteza ubingwa wa NBC Premier League na makombe mengine ya FA. Then ile hali ya kufika robo finali miaka minne mfululizo imewachosha na Simba, na Simba watamani kuiona Simba ijayo ni Simba ya moto ambayo inafika finali ya CAF Champions League na hatimaye kuchukua kikombe chenyewe na ikawa timu ya kwanza barani Afrika au timu ya kwanza katika ukanda huu wa CECAFA kuleta kombe la CAF Champions League hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, na ukiangalia pia usajili ambao umefanyika kwa Fabrice Luamba Ngoma, ni mzoefu kwa michuano ya CAF. Msimu uliopita alikuwa na anafana na Al Hilal Omdurman, walifika katika hatua ya makundi kuelekea robo finali, wakatolewa na Al Ahly ya pale mjini Misri. Kwa uzoefu wa mchezaji huyo, kacheza Raja Casablanca, amecheza Sevilla, amecheza kule Congo, amecheza Ifeanyi Ubah pale nchini Nigeria. Kwa ana exposure mbalimbali, ana experience, mchezaji ambaye anahudumu kwenye eneo la kiungo. Atakuja kuongeza kitu kwenye eneo la safu ya kiungo ambayo tumempa mkono Hemed Ismail Sawadogo ambaye alionekana hajafiti katika eneo hilo. Then pale katikati nakutana na watu kama kina mtu kama Saido Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kucooperate katika eneo lile kulifanya liendelee kuwa bora zaidi. Then bado Chama tunaye. Angalia mtu kama Shabani Chilunda, tumeona amepita kwenye misingi sahihi ya soka la vijana pale Azam. Then baada ya kuaminiwa ameanza timu kubwa Azam mwaka 2017 akakiwasha kwa mafanikio makubwa sana miaka miwili. Then mwaka 2019 akaelekea kule nchini Hispania kwenye timu moja ya CD Tenerife. Baada hapo kule kule Hispania akapelekwa timu moja inaitwa CD Izarra. Then baada hapo akarudi Tanzania, baadaye akarudi tena Morocco timu moja inaitwa Moghreb. Kwa kiufupi ni mchezaji mzuri ambaye pia hata timu ya taifa tumemuona anafanya vizuri kwa national team. Then baadaye na umeona mara kibao mara nyingi akikutana na sisi Simba Sports Club ameshatufunga zaidi mara 4 huyu Shabani Chilunda. Kwa hiyo kwenye safu ya ushambuliaji maana yake attackers tutakuwa na John Raphael Bocco pale, tutakuwa na Jimmy Otosi Harandi Baleke, mimi namtaga Harandi huyu Baleke, lakini pia tutakuwepo na huyu Shabani Chilunda kwenye eneo la juu, lakini Saido Ntibazonkiza ambao kuna kitu kitaongezeka pale kwenye safu ya ushambuliaji. Ukiangalia without Chilunda tumemaliza goli 75. Sasa anaongezeka Chilunda ambaye pia ana sanaa ya kufunga, ana work rate nzuri, body physics nzuri, lakini pia ni mzuri sana kwenye maamuzi, lakini pia ni mzuri kwenye kutengeneza chansi za usaidizi wa magoli. Kwa kifupi Usajili umegonga, umekosha nyoo mpaka dakika hii. Tunachokusubiria ni kuona eneo la goalkeeping anasajiliwa nani, kwa sababu so far mpaka dakika hii Aishi Manula yuko nje ya uwanja mpaka mwezi wa 9 tarehe 18 ndio anaweza karejea, na magolikipa ambao tubakia nao ni Ali Salim pamoja na Mohamed Feruzi, yule golikipa kutoka kwenye timu ya vijana. Kwa hiyo so far mpaka dakika hii tunasubiri tupate eneo la goalkeeping, tuone anakuja nani, then tutasema okay, sasa hivi tumekamilika kuwa na kikosi bora ambacho kiko tayari kwa mashindano yote, African Super League, CAF Champions League, FA Cup, ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na mashindano yote ya mbele, na kila kikombe cha msimu ujao tunahakikisha tunachukua kinarejea pale Msimbazi.
Hapo kumekuwa na hofu hapo kwa ni bora kwenda na golikipa kutoka Cameroon ambaye ana experience na soka la Afrika akicheza mechi takriban 172, kwa maana mechi nyingi amecheza Coton Sport, mechi 50 AS Vita na mechi nyingine St Lupopo, ingawa alikuwepo Simba alipoichakaza AS Vita goli 4-1. Nasema ni bora huyo kuliko golikipa kutoka Brazil ambaye ana experience ya soka la Afrika, lakini pia hata Brazil kwenyewe kacheza ligi daraja la tatu Serie C.
Mimi nimeona huyu kidogo anatufaa, Simon Osmola. Nimeona anatufaa kwa sababu Afrika ina mpira wake. Afrika ina mazingira yake. Ni sasa unaona hata wachezaji wanatoka Ulaya kuja Tanzania huwa wa click. Umeona Dejan Jugovic alipokuja hapa Tanzania alishindwa kucope na mazingira kwa sababu this is African football na falsafa zake na culture zake na taratibu zake. Kwa hiyo to me nimeopti, napendekeza zaidi huyu kumchukua huyu goalkeeper wa Central Lupopo wa FC Lupopo hapo Congo, ambaye pia amepita AS Vita, lakini pia amepita Coton Sport. Ni mchezaji ambaye ana exposure na experience na mchezo wa Afrika, ina maana mbinu, technical wise, falsafa na mazingira, ina maana itakuwa sio kitu kigeni kwake na kukopa mazingira kwa haraka, maana yake adaptation itakuwa rahisi kuliko huyu anayetokea huko nchini Brazil ambayo ni Santos. Kifupi ningependa huyu ndo atue pale Simba Sports Club kwa sababu mwanzoni tulimwattempt Issa Fofana, kijana mwenye umri wa miaka 19 wa pale Al Hilal Omdurman, lakini dili lake ikashindikana kwa sababu wao pia wenyewe wana mpango naye mrefu wa kumtumia huyo kijana baada ya machafuko kumalizika pale nchini Sudan. Lakini pia tukamwattempt kipa wa Vipers ya Uganda, na baada ya kumattempt kupeleka ofa ikaonekana wao pia msimu ujao wanacheza CAF Champions League, nao pia wana malengo makubwa ya kuendelea kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo ikawa ngumu kumpata kipa wa Vipers. Sasa tunafanyaje na msimu unaanza, Aishi Manula yuko out of the pitch, then lazima tupate goalkeeper haraka haraka ambaye atajua kusaidiana na huyu Ali Salim aliyopo goalkeeper namba 3 wa kikosi cha Simba, then ndo tukaenda kwa huyo Simon Osmola. Kwa hiyo kiufupi ni mchezaji mzuri, ni goalkeeper mzuri, ana CV zote za kuwa goalkeeper bora wa bara la Afrika, kwa sababu hata profile ambayo hata sehemu ambako amepita kuna mbeba kwamba wao Simba anaweza kahudumu vizuri katika eneo la goalkeeping kwa na akashirikiana na waliopo na hatimaye goalkeeping ikawa ni eneo ambalo liko bora zaidi.
Lakini kwa upande wa kocha watu wengi wanahofu kwa sababu Robertinho aliondoka na tarehe 24 kwa mujibu wa Ahmed Ali ambaye alizungumza naye jana, lakini wengi wanahofu kwamba inaweza kuathiri kitu kwenye upande wa kambi.
Hapana, Robertinho hajaondoka. Robertinho hajaondoka. Mimi juzi kuamkia jana nimpigia simu Robertinho kupitia video call, akaniambia mimi niko Turkey, na akanipigia picha akashare na mimi. Ukiingia kwenye page yangu ya official Mohamed_TZ Instagram pale nimeonyesha picha ambayo Robertinho kapiga picha na benchi zima la ufundi pamoja na Jimmy Bareke ambaye alikwenda siku 3 zilizopita kuelekea Uturuki, kapiga picha. Sasa nikajiuliza kama picha hii imepatikana Uturuki, sasa wanaosema kocha yuko Brazil hapa ni wapi? Kwa kifupi Robertinho yuko Ankara, unaelewa vizuri. Sema kuna tensions zinatengenezwa mtandaoni ili tu dunia iweze kwenda, sababu kila leo mtu ambaye ana Instagram yake na simu yake basi amekuwa ni mtu ambaye kutoa attention ili dunia iwe sehemu ambayo ni sehemu ya conflict. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sio kweli yuko pale nchini Turuki na sasa hivi ana train na kikosi na Chama Mwamba Lusaka pamoja na Fabrice Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma wametua pale jana na leo asubuhi watakuwa kwenye pitch on training kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa next season. Then.